Niweke wazi.
Niweke wazi.
Ni hisia gani hizo unazipata?
Hisia gani
Wanasema mficha uchi hawezi kuzaa,
Mficha uchi hawezi kuzaa, na nikija maradhi kifo kitaniumbua.
na nikija kuficha maradhi kifo kitaniumbua. Lisa,
Lisa,
nakupenda,
nakupenda,
nakupenda, alafu nakupenda tena.
nakupenda, alafu nakupenda tena.
Kwa hiyo ndio hivyo bana, mimi nimeamua iwe hivyo. Unajua kwa sababu mwisho wa siku nimeona haya matatizo nikiendelea kuyalea yatakuja kuleta madhara makubwa mno. Bora tu niepuke mapema.
Kwa nini unataka kuacha kazi?
Kwa sababu unajua kuna vitu vingine havivumiliki. Sasa hivi imekuwa kama wimbo. Nikifanya mistake ndogo tu anaikuza, afu anaileta kwenye yangu ya mahusiano. Au anaumiza, unajua yani vitu vingine kusimulia ni vya kijinga, lakini unajua nakera. Na mwisho wa siku uvumilivu unanishinda. Siku naweza nikaja na mood zangu nimeamka vibaya, akaniletea cha kuleta nikamjibu vibaya, akatake action, afu yule ni bosi wangu. Tukavunjana heshima. Kwa hiyo jana nimemtafakari sana. Nikaona bora huyu nimwandikie tu barua ya maombi ya kuacha kazi, ili tu tuwe mbali mbali. Yeye afanye maisha yake kwenye kampuni yake, uzuri mimi CV zangu zinajieleza. Kwa hiyo anaweza nikaenda sehemu nyingine nikapata kazi ambayo inaweza kunisaidia kufanya biashara yoyote ile ambayo nitakuwa naimudu. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo.
Afu kwanza, wewe nahisi kuna mtu anakupa jeuri siku hizi. Maana sikuelewi, umekuwa umechangamka, alafu una furaha sana. Kulikoni?
Jamani, nimeamua mwenyewe kujipa raha mwenyewe, kujipenda, tu vitu vidogo vidogo tu. Kwani kuna shida? Hem, niache ba.
Yes, baby.
Sijafika bado ofisini, nipo sehemu na Maya.
Sijafika bado ofisini, nipo sehemu na Maya.
Tunazungumza kidogo then naenda ofisini. Tunazungumza kidogo then naenda ofisini. Sawa baby, thank you. Sawa baby, thank you. Nakupenda pia. Nakupenda pia.
Yeah.
Ah, now I baby usijali. Ah, now I baby usijali.
Okay, bye. Okay, bye.
Lisa.
Nini unataka kusema nini?
Lisa.
Nini unataka kusema nini?
Ah? Ah?
Tunaongea na Kabila bana. Tunaongea na Kabila bana.
Hakuna shida, lakini mimi ni mtu mzima Lisa.
Hakuna shida, lakini hata kama kusoma sijui, hata kama kusoma sijui.
Mimi ni mtu mzima Lisa. Hata picha sioni. Hata picha sioni. Kaka na dada. Wamekuwa kaka na dada.
Kaka na dada.
Wamekuwa kaka na dada.
Bana, hebu niache. Mimi ngoja nikuache bana, niwe zangu ofisini.
Bara, hebu niache.
Ngoja nikuache bana.
Sawa, mimi nashukuru Mungu amenifuta machozi,
Niwe zangu ofisini. Amenipa wa kufanana na mimi. Na enjoy.
Mwarabu Mpemba. Mashallah.
Bye bana mpenzi.
Okay.
Sasa mbona umenitoa mtaani mbio mbio? Shida nini?
Mguu wa kutoka mzee wangu. Kushakuwa majanga tayari, kushanuka mtaani. Kama unavyoona pale mwenye nyumba kashatia kufuli mtaani kwake. Anadai kodi ya miezi 4 sasa hivi. Hataki kusikia, hataki kuelewa chochote. Na mimi hapa nilipo picha leo sina hata shilingi 10 mzee wangu. Hapa nataka nifanye mpango, nichukue simu nimpigie sister nimuelekeze kama mimi naenda kujishikiza pale siku 2 3 ili tujue nafanyaje na jipangaje.
Afadhali. Sasa hapo kwa sisters twende wote.
Nyuki masiala hayo bwana. Hayo masiala mwanangu, ngoja nilikuwa serious basi. Mimi nimekwambia hapa kwenda kanimcheki sister niende kwake. Bado tena nikubebe. Mimi mwenyewe mtu mzima kwenda nyumbani kwake ni mzigo. Bado tena nikubebe na mindevu yako nikupeleke. Mama ndadharau babu.
Sasa kaka, unafikiri mimi nitaenda wapi? Na mimi nakutegemea wewe hapa mjini. Wewe zungumza tu na sister vizuri, twende wote.
Sikia mwanangu. Oh, asema mwanangu uje unafeli sana mwanangu. Alafu unapoenda unajikanyaga mwanangu. Sikia mwanangu. Haya maloloso yasiwe mengi kwa sababu muda wenyewe ushapotea sasa hivi. Wewe cha kufanya, fanya mazingira yako ujue unaishi vipi. Mimi mpaka sasa hivi sielewi, nataka niforce hapa nipate nauli niingie kibamba. Hapa kwenye sina hata shilingi 10.
Kwa hiyo unanikataa mwanangu.
Nyuki mimi sikukatai mwanangu. Sema unaangalia na mazingira yenyewe babu.
Au unanikataa kwa sababu hizo ni pigo za kunikataa.
Baridi mwanangu, utakavyochukulia baridi. Sema mimi ngoja ni force hapa nauli, maana kibamba kipengele afu yenyewe sina hela. Wewe mcheki demu wako ongee naye miamalize tu.
Unanikataa. Kapatikani. Maya. Mambo. Mi nyuki. Sasa nilikuwa na shida na Lisa. Uko naye? Na shida naye ya muhimu sana, nisaidie basi. Sasa mbona matusi rafiki yangu, nimekukosea nini sasa? Kwani mimi kumuulizia mtu ndo nitukane hivyo? Hiyo watu wafupi roho mbaya wanaitolea wapi?
Lisa, nimepata barua yako kuwa unataka kuacha kazi. Kitu gani kilichokusibu au nilichokukosea mpaka unataka kuikimbia kampuni?
Hakuna baya lolote ulilonifanyia wala kosa lolote ulilonitendea. Basi tu ni maamuzi. Nataka nikajaribu changamoto za sehemu nyingine. Nijipime pia kiakili. Nimekaa sana kwenye hii kampuni. Nimeona sio vyema kama nitabadilisha mazingira, niende nikazoee changamoto za sehemu nyingine pia kama nilivyozizoea za hapa. Ni hivyo tu, hakuna kingine.
Lisa, laiti kama ningeambiwa nichague kitu kimoja ili maisha yangu yawe na amani, basi ningechagua muda urudi nyuma hadi siku ya kwanza niliyokuona, ili nifute makosa ambayo leo unaniadhibu. Kweli nimeamini ukiwa unapigana vita ya maisha usipigane na vita ya mapenzi. Mimi nimekubali kukuita dada, nimekubali kukuheshimu kama wafanyakazi wengine, ili tu usiondoke katika kampuni hii, kwa maana ni mtu ambaye nakutegemea sana. Mapenzi yasitufanye mimi na wewe tukawa mbalimbali. Naomba ubaki kwenye kampuni hii na sitokusumbua tena, nitakuheshimu kama wafanyakazi wengine.
Ngoja tu nikutolee uvivu bosi. Kusema ukweli wa Mungu, sababu ya mimi kunifanya niache kazi ni kwa sababu ya usumbufu wako. Nimeona kabisa hatutokuja kumalizana vizuri, lazima tutamalizana kwa ubaya. Na tutakapomalizana kwa ubaya, lazima mmoja amwachie chuki mwenzie. Aidha wewe unichukie mimi au mimi nikuchukie wewe. Na mwisho wa siku tunaweza tukajikuta tumekuwa maadui. Na hicho kitu nilikuwa sikihitaji kabisa. Na nilichogundua, uwepo wangu mimi karibu yako ndio unaozidi kukufanya ujenge hisia za mapenzi juu yangu. Huenda nikiwa mbali naweza nikakupa nafasi ya kunifuta na kunisahau kwenye moyo wako, ili tu amani iwepo kwa upande wangu na wako pia, kwa sababu nimejaribu kila namna, kila njia, nimeona inashindikana.
Bado mizizi ya mapenzi yako kwangu inazidi kuchipua siku hadi siku. Nikawa sina option nyingine. Ila nimeshtuka sana leo kutamka maneno hayo. Sikuwahi kutegemea kama kuna siku unaweza ukaniambia hivyo.
Mimi nashukuru kwa maneno yako mazuri ulioniambia. Lakini Lisa, tu nikwambie kitu kimoja. Maumivu ya mapenzi ni makali kuliko ya risasi. Ni aheri uvunjike kiuno, watu watakuona, watakuhurumia na kukupa pole. Lakini ukivunjika moyo, hakuna mtu atakayejua maumivu yako. Kwa sasa nitakuheshimu kama wafanyakazi wengine. Uwepo wako ni muhimu sana katika kampuni hii. Kwa hiyo naomba tafadhali, nitakuheshimu na nitakujali. Naomba ubaki katika kampuni hii.
Sawa. Naomba tu maneno yako yawe ya kweli. Najua unaumia, lakini itabidi uzoee tu. Hata mimi naipenda kampuni yangu. Kama tutaishi humo kama ulivyosema, nafikiri tutafanya kazi vizuri na kushirikiana vizuri kabisa na kuzidi kuendelea kuikuza kampuni yetu. Naelewa, najua inauma, ila itabidi uzoee tu. Sorry. Tayari kuna mwanaume ambaye nampenda sana.
Sawa, mimi nimekuelewa na nimekusikiliza vizuri. Najua nitakuwa sipendwi na kila mtu, lakini Mungu hawezi kuniacha, kwa sababu siku zote Mungu alishaweka ahadi kwamba hawezi kumtupa mja wake. Napitia maumivu, changamoto, lakini na imani ipo siku nitasahau.
Amina. Na mimi nakuombea Mwenyezi Mungu akupe ubavu wako wa kushoto. Thank you, boss.
Endelea kushirikiana.
Hebu njoo hapa bwana. Karibu. Unajua unanishangaza sana wewe dogo. Mpaka sasa uko hapo unafanya nini? Muda uliokaa unatosha. Sasa baba mwenye nyumba nimerudi. Niitie mke wangu nizungumze naye. Wewe dogo, nisikilize vizuri. Tena zingatia haya maneno ninayokuambia. Mimi siwezi kushare na wewe. Tumeelewana? Hani,
Miss you. Thank you. Oh. Wewe kijana wa hovyo. Umesahau nini nyumbani kwangu?
mimi ni kijana wa hovyo kwa sababu ya huyu kimada.
Excuse me, upo nyumbani kwangu. Huyu ni mpenzi wangu na ndio baba mjengo kwa sasa. Kwa hiyo naomba kuwa na adabu. Deal na mimi.
Sasa anayepaswa kuwa na adabu ni nani?
Wewe hapo.
Mimi napaswa kuwa na adabu au huyu kimada na wewe?
Ha? Upo nyumbani kwangu. Kuwa na heshima, naweza kufanya chochote kile.
Kwa hiyo ndo aina ya maisha unavyoendesha.
Yes, na ndo sasa hivi napata furaha na amani. Sio ya kama ulizokuwa unanipa wewe.
Kumbe mimi nilikuwa na haki kabisa ya kumzuia huyu mtu asibaki hapa, si ndio?
Inatosha sasa Nyuki. Sina muda wa kuendelea kusikiliza porojo zako.
Wewe kimada wewe, nini? Don't touch me. Ninakupa muda mfupi tu wa kuweza kuondoka hapa.
Wewe Nyuki, watu wenye akili huwa wapigani. Tumia akili, acha gubu.
Umepoteza hiyo nafasi kwangu, huna tena, na usitarajie kama itakuja kurudi. Sahau. Baby, nimechoka sana.
Naam.
Nahitaji kwenda kupumzika karibu yako.
Twende ndani kipenzi.
Oh, Lisa. We Lisa.
Hey. Mm, mm, mm. Pole moyo kono yapitia, ama pito mwisho tafikia. Walishasema penzi uvumilivu, mbona nishavumilia sana, hayavumiliki haya. Wakasema penzi pesa, mbona nishazitoa sana, ila sivumiliki, oh, sivumiliki. Hisia zinaponza mwili, moyo naona matamanio, natamani